Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Labda nikurejeshe nyuma sasa ujue kwamba huwezi ukatudanganya. Unapoandaa BOQ lazima uende kufanya survey kwenye maduka. Sawa mzee? BOQ nyinyi mnajifungia ofisini na kupigiana simu na wahandisi. Hivi sasa nondo milimita ngapi, nondo shilingi ngapi? Ujienda sokoni unabandika, unakadiria. Unaweka fedha kubwa. Mtu anatakiwa anakwenda madukani anaupata uhalisia. Akishaupata uhalisia kuna kipengele nyinyi mnachokiita. Endapo kama kazi imezalika ya dharura au kwa vitu vile vitu ambavyo mlivisahau unaweka amount. Mnahitaji kwa lugha yenu nyinyi wahandisi.
Inaitwa PC. PC the provision sum.
Mwenge wa Uhuru hoi. Unaandika vitu katika uhalisia, baada ya hapo unaweka provision sum. Itakapotokea kitu kimepungua unaenda una mega kule unaleta huko. Sio, umeelewa? Ukatokea kitu umekisahau una mega kule unaleta huko, unaziba magepo. Wanachotuandalia BOQ kubwa mzee, mimi na uzoefu na hao wahandisi wana force lazima ifike kwa sababu ni miloko fundi. Risiti za EFD siku hizo wanatafuta tu Kinondoni hapo kuna watu wana print. Umeelewa? Kuna watu wanauza risiti za EFD Kinondoni humu wako wengi. Unaenda pale EFD mashine za milioni ngapi, hata kama ni ya mtambo umekodi, mtu anakuchapia risiti, internal auditor hana utaalamu wa kuzikagua zile, anakuja anaona kazi imeshagharamiwa, ngome inatembea, watu wanaweka fedha mfukoni. Tena mjini Dar es Salaam unawajua vizuri. Naomba nirudie hivyo. Mwenge wa Uhuru oye! Sasa nataka niwathibitishie kwamba serikali hamwezi mkaiwekea kwa muundo huu. Andaeni vitu vinavyoendana na uhalisia wa bei. Jengo hili hauwezi ukaniambia milioni 400 mjomba, hata kama ungepewa hela yako mfukoni ujenge hapa. Milioni 400 mjomba ni gorofa kwa robo fundi. Tuongee ule ukweli. Milioni 400 mzee ni gorofa, sio jengo la chini la namna hiyo. Mwenge wa Uhuru hoye! Basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nimekuelewa. Kwa mimi nimalizie kwa kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 bado hazijalizika na gharama za ujenzi wa jengo hili, hivyo sitaweka jiwe hili la msingi. Badala yake, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, taratibu zote hizo zikifanyika mkajiridhisha, mtaweka jiwe la msingi kwa utaratibu ambao mtaona unafaa. Mwenge wa Uhuru oye!